Kama mtu anaumwa akae nyumbani, asije kwenye ibada. Hakuna tatizo lolote kwa mtu unaumwa uje kanisani, ukae nyumbani. Hata kama ana mafua ya kawaida ambayo ni makali, ambayo anaweza kuambukiza wengine, akae nyumbani. So huwezi kujua dalili zinaanza anzaje. Kwa hivi haya yote ni katika kuonyesha kwamba ibada zitaendelea, lakini kwa kuzingatia masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya. Siku ya Jumapili ya Matawi, Baba Mtakatifu ameagiza huo msongamano usifanywe, ufanywe tu ishara. Kwa tumeagizwa kabisa wengi wasiandamane, waandamane labda wachache tu kutoka hatua fulani mpaka hatua fulani, na labda anaweza kufanya padi na watumikizi wachache.
Katika ibada ya Alhamisi Kuu na yenyewe kuna matendo mbalimbali ya imani yanafanyika pale, ikiwemo kunawishwa miguu. Ibada hiyo na matendo hayo ya imani yatafanyika.
Padri anapoosha miguu watu siku ile, anaonyesha kwamba yeye kama mwakilishi wa Yesu katika utendaji hapa duniani anapaswa kuwatumikia watu, kuonyesha kwamba yuko kwa ajili ya kuwanyanyua watu wafikie ukuu wa kimungu, ule utakatifu, ile hadhi ya mwanadamu aliyekamilika. Kwa hiyo padri yuko tayari hata kupoteza ukuu wake, mawajibu wake, maheshima zake, ili awanyanyue wanyonge. Hasa hilo tendo ambalo huwa tunalionyesha kwa kuosha miguu siku hii ya Alhamisi Kuu ya mwaka huu, kutokana na maagizo ya serikali, lakini vile vile kwa sababu ya tatizo. Hatujazuiwa na serikali kwa sababu serikali inataka kutuzuia. Hapana, serikali imeweka tahadhari na makatazo ambayo yanaweza kasababisha ugonjwa kaenea. Hawajakataza adhimisho la matendo makuu ya kimungu. Hapana, wamesema hili tendo kuu la kimungu likitendeka kwa ishara hizi za kibinadamu linaweza kusababisha vifo vya watu. Kwa hiyo acheni. Kwa hiyo tumetii. Kwa hivi serikali ina nia nzuri, na sisi Alhamisi Kuu watu hawataoshwa miguu.
Vipi katika swala zima la ibada ya Ijumaa, kuna swala la tendo la imani la kubusu msalaba.
Katika ibada ya Ijumaa Kuu mwaka huu msalaba hautabusiwa wala hautashikwa na moja moja kwa ishara ya kuabudu, kumwabudu Mungu kwa ishara ya kushika hiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna agizo kwamba chochote utakachokigusa kwa mikono yako, mwingine akikugusa kinaweza kusababisha maambukizi. Kwa hiyo hilo tumetii, na hivi msalaba tutauinamia kwa mbali.
Unafikiri Tanzania iko katika nafasi gani na nini zaidi kifanye ili kupunguza haya maambukizi na kupunguza wagonjwa wa COVID-19?
Serikali imedhibiti vizuri, na kuna nchi ambazo ni mfano kwa Tanzania kuchukua kwamba watu waendelee na shughuli, lakini wakati ule ule wazingatie taratibu zinazozuia maambukizi na masharti yale yasimamiwe vizuri. Na ni swala la kila mtu moja moja kuwa yeye mwenyewe ndio mlinda uhai wa mwenzake.